Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Tegemeo Patrick, ni mratibu msaidizi wa CPT. CPT ni chama cha wanataaluma wa Kristo Tanzania ambacho tunafanya utume wetu chini ya Baraza la Maaskofu. Kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya utume wetu kama wanataaluma, tukiitikia mwaliko, tukipokea wajibu wetu wa Kikristo wa kutumia taaluma zetu na vipaji vyetu katika kuifanya kazi ya Bwana, katika kuwafikia watu wake. Baada ya kufanya tafakari ya kina na tathmini, tumeona ni watu wengi hatuwafikii. Hii habari njema tulionayo, hii kazi njema tunayoifanya kwa namna mbalimbali haiwafikii watu. Kwa maamuzi hayo, tukaamua sasa kuanzisha chombo ambacho ni TV, online TV, kwa lengo la kuwafikia watu wengi zaidi, kwa lengo la kuwashirikisha watu ni nini tunafanya, ili nao kama mwaliko waweze kupokea na kwa nafasi zao na maeneo yao waweze kufanya kazi hii. Katika mengi tunayoyafanya kupitia chombo hiki ambacho ni chombo cha uinjilishaji, tumekubaliana sasa kuanza program, kuanza vipindi mbalimbali kupitia chombo chetu, na sasa tumeanza na tafakari ya kiroho ambayo inatolewa na mlezi wetu Father Vic Missien, akijikita kufundisha misingi, maana na umuhimu wa utume wa CPT kwa kuongozwa na misingi ya kiroho, misingi ya kiteolojia kama ambavyo vipindi vyake vitafuata. Katika kundi kubwa la watu tunalolilenga na watu ambao tunawafikia, kihistoria CPT ilianzishwa na vijana. Miaka hiyo vijana wa YCS ambao walikuwa ni wahitimu, vijana ambao kimsingi ndio wana CPT wa sasa, lakini wana CPT wa kesho. Kwa hiyo madhumuni hasa ya chombo hiki si kwa lengo la kutafuta faida, si kwa lengo la kutafuta fedha, ni chombo cha uinjilishaji, na miongoni mwa makundi tunayoyalenga ni kundi la vijana katika ujumla wao, lakini kwa namna ya pekee kundi la vijana wa TMCS ambao kihistoria walishiriki kuanzisha chombo hiki kipindi hicho ikiwa ni YCS, na sasa ni kundi ambalo ni kundi la wanataaluma ambao wangali vyuoni bado, ambao sasa ndilo zizi la CPT. Ni vijana ambao wako katika majiundo yao ya kitaaluma. Tunatumaini baadhi yao wamejiunga ndani ya CPT na wengine kadiri ya wanavyohitimu masomo yao, huku ndiko sehemu sahihi, ndiko sehemu ambako wanakuja sasa kushirikiana na wana CPT waliopo katika kufanya utume wao. Kwa kundi hili la vijana pamoja na wanakanisa wote na wanataaluma wote tunawaalika, karibu mshiriki nasi, na hasa kipindi hiki tunapoanza vipindi hivi vya malezi ya kiroho na programu nyingine tutakazoendelea nazo. Karibuni sana, tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni kwa jina Padri Vic Missien, mshauri wa CPT kwa muda mrefu, na tunaanza kazi ya CPT TV kwa nia ya kuelimisha watu juu ya kazi yetu, juu ya kazi ya utume ya CPT, wanataaluma wa Kristo. Katika kipindi cha kwanza, kama padri mshauri, ningependa kuzungumza juu ya utume wa CPT na umuhimu wake kwa jamii, kwa kanisa, kwa watu. Na kama tunazungumza utume, maana yake tunatumwa na nani na tunatumwa kwa nini? Kwa hiyo kama tunataka kujua utume wetu na umuhimu wake, inabidi kufahamu kwa nani tumetumwa na kwa nini. Na kwa kujieleza vizuri, tunahitaji kidogo kurudi kwa masomo ya teolojia. Moja ni fumbo la Pasaka, na neno lingine la teolojia ni fumbo la kanisa. Tueleze kidogo fumbo la Pasaka. Kwa namna nyingine unaweza kusema Ni mpango wa Mungu juu ya dunia yetu, juu ya maisha ya watu. Mungu ana mpango gani? Na fumbo la Pasaka inasema kwamba Mungu aliamua kushiriki maisha ya watu, kumtuma mwenzake kutusaidia sisi kujenga mpango wa Mungu, kujenga upendo wa Mungu na kujaribu kuwafundisha watu namna ya kupendana na kuishi vizuri pamoja. Tunakumbuka Mungu alimtuma mwenzake Yesu. Amezaliwa kama mtoto wa kawaida, aliunganisha utu na umungu. Amezaliwa katika umaskini na kwa miaka mingi sana aliishi maisha ya kawaida kijijini. Kwa hiyo amesema mara moja kwa watu wote, kuishi utu wako ulipowekwa na maisha ina umuhimu mbele ya Mungu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujifikiria mimi ni mdogo, mimi ni maskini, sina nafasi mbele ya Mungu. Mungu ameonyesha mwenyewe kwamba maisha ya kawaida ina maana mbele ya Mungu. Na baada ya miaka huyo Yesu alipokea unabii, ameanza kufundisha namna ya kuishi pamoja na watu, pamoja na Mungu. Na wakati wa kufundisha alipata mashaka na viongozi waliofikiri yeye anabadili dini. Kwa hiyo tunajua walimfuata, walimpeleka mahakamani na walimsulubia, lakini amekufa katika utu wake, lakini pale pale ameonyesha kwamba umungu wake ulikuwa kuweza kushinda kila mauti na kifo. Ilikuwa Pasaka, amefufuka. Na hapa tuna maelezo kwamba Mungu ana uwezo ya kushinda kila ubaya. Na hii ni sababu ya kusema alitualika kumfuata Yesu kuwa wafuasi wake, na alisema ujifunze sasa kuwa wanafunzi wangu, na ninawapa sasa wajibu ya kutangaza kwamba Mungu anashinda kila ubaya. Na hapa ni sababu ya kusema utume wa wasomi inapokea wajibu wake katika mafundisho ya Yesu kututuma sisi kutangaza habari njema kwamba Mungu anaweza kushinda kila ubaya. Na ni wakati wa kututuma, alisema nitakuwa nanyi pamoja kila wakati. Na ni hapa sikukuu ya Pentekoste inaanza ile fumbo la pili, fumbo la kanisa. Maana yake wafuasi wa Kristo waliambiwa kwamba Mungu atakuwa nasi katika maisha ya ufuasi wa Kristo. Tunasema Roho Mtakatifu atakuwa nasi, na pamoja na Roho Mtakatifu tutajenga mpango wa Mungu, tutajenga pamoja Namna ya kuishi kama jamii. Na hii ni fumbo la kanisa, maana yake kanisa inatangaza mafundisho ya Kristo kwa njia ya kupata nguvu kutoka Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu hiyo tunasema utume wa wasomi inatoka mpango wa Mungu kualika watu kuwa watu wanaotangaza upendo wa Mungu, na katika kazi hiyo watasaidiwa kila wakati na uwezo wa Mungu, lakini lazima kuwa pamoja na huyo Roho Mtakatifu na kila wakati kumtafuta mwanga wake na nguvu zake. Kwa hiyo msingi ya utume wa wasomi, utume wa CPT, ni kupokea kutoka mafundisho ya Kristo wajibu ya kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani na kutumia vipaji vyao kwa kuweza kushiriki kwa kujenga mpango wa Mungu kati ya watu. Na hii ni msingi ya utume wa wasomi. Wanatumwa na Mungu, wametumwa na Yesu kama wafuasi wake, na aliahidi kuwa pamoja nasi kama tunafungua moyo kumpokea kila wakati kwa kujua namna ya kutumia vipaji vyetu ya kujenga pamoja naye ufalme wa Mungu. Hii ni msingi ya utume wetu. Na umuhimu wa utume wa wasomi, umuhimu ni kujua kwamba tunajenga ufalme wa Mungu na sio ufalme ya watu. Na neno hilo umuhimu ni kuelewa kwamba utume huu ni utume ya utakatifu. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza nilitaka kuwaeleza utume unatoka wapi. Kwa kipindi kingine tutaendelea kuonyesha kwamba umuhimu na heshima tuliyopewa na Mwenyezi Mungu wakati wa kutushirikisha utume.